Sema God delights in a cheerful giver. Mungu humpenda yeye mwenye moyo wa namna gani? Who gives sacrificially. Nimeamua kuiacha hivyo kwa Kiingereza ili ieleweke. Ambaye anatoa sacrificially, sio kwa manunguniko. Sacrificially ni kutoa kafara. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mungu anampenda anayetoa kwa moyo, lakini sacrificially. Yesu akasema niko radhi kufa kwa sababu ya Thomas. Niko radhi kufa kwa sababu ya mzee Roman. Na Roman anasema niko tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu. Tunakuwa wabinafsi na wachoyo kiasi kwamba vitu vya dunia ndio vimekuwa tegemeo letu pekee, na tunaishia kusema yangu, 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 pesa zangu, gari langu, watoto wangu, kazi yangu, mume wangu, mke wangu, nguo zangu, shamba langu, nyumba yangu, chakula changu, mali zangu. Lakini mwisho utaishia kusema jeneza langu na hii yangu yangu yote. Na ndio maana ukiambiwa, nawapongeza wazungu ambao wanatengenezaga majeneza na makaburi. Ndio kabisa hapo sasa unanichuria kufa. Kufa utakufa tu, hamna pa kwenda. Yaani mimi niliyesimama hapa nitakufa, vyovyote vile unavyoweza kumtafsiri mtu mwingine atakufa, lakini yangu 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 itaishia kuwa yetu, ya baba, ya nani, alafu matokeo yake unabaki na jeneza lako na kaburi lako. Umefaidia nini? Kisa cha tajiri huyu mpumbavu alivuna mazao, akasema sasa roho yangu pumzika. Usiku akamwambia mpumbavu, wewe wanaitaka roho yako wapi? Leo roho yako wanafanya nini? Usiku huu inatakiwa. Ulikuwa unaanza kufurahia maisha kesho, usiku huu inatakiwa. Hata mimi ninayeongea na ninyi nilikuwa kama wewe ambaye hujawahi kuonekana kabisa kwenye jicho la kanisa. Nilikuwa kama wewe ambaye hujawahi kutoa zaka kabisa. Nilikuwa kama wewe ambaye ulikuwa hujawahi kutoa sadaka kabisa. Tena ilikuwa ikiniuma. Nilikuwa sipati amani. Lakini kabla hujatoa inauma sana. Ukishatoa, ukikaa siku mbili unasahau, unakuwa na amani sana. Kama ninasema kweli, semeni amina. Kwa hiyo ninyi ambao hamjaanza kutoa matoleo yenu, after all wiki kesho nitawapa wote data zenu kwa njia ya simu kwa miezi 6. Sisi na sisi tulikuwa kama wewe. Hebu sema tulikuwa kama wewe. Sasa tuko hapa tunatoa. Mbona hatusemi wote au huku wengine wako upande wa pili? Tulikuwa kama wewe. Lakini sasa tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kufanya kwa bidii, kwa kuwa ukifanya hivyo utakuwa kama sasa. Hebu sema jitahidi kufanya kwa bidii, kwa kuwa ukifanya hivyo utakuwa kama sisi. Nafikiri ujumbe umefika kwa walengwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kama wewe, lakini punde utakuwa kama mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo mzee Pele unakula kuku, samaki, nyama na kadhalika, lakini kesho mwili wako utakuwa wapi sasa? Anasema leo unakula kuku, samaki na kadhalika, lakini kesho mwili wako utaanza kuoza, kutoa harufu na kisha kuwa chakula cha nini? Leo unaendesha gari la gharama, lakini kesho gari ya mazishi iliyoandikwa funeral service itakupeleka katika kituo chako cha mwisho. Nyeusi, giza. Sijawahi kuona funeral service iliyo, yani utamaduni bora hata tungebaki na vile virikuu vyetu. Siku hizi imepambwa vizuri, ni nyeusi. Jeneza siku hizi wala watu hawataki kuumiza, yani hawataki wachoshe, ni winchi tu shwa.
Yaani unajua kushushwa, ulishaona Waislamu wanatumia winchi? Mzee Roman, watu wamechoka. Yaani unaweza mkafikiri ni utaratibu, kumbe ni kuchoka. Chui, angalau hata utoke kinyama kidogo, ile katani ikusumbue kidogo, sasa siku na mzika nipata kidonda hapa. Hata kishida. Leo unaendesha gari la gharama. Ndio mambo yalivyo. Hili somo nimelileta jamani, msije mkanipiga kwa mawe, ila linanisonta kidole mimi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaishi katika nyumba nzuri, lakini kesho makao yako yatakuwa kaburini. Hivi 100,000 tu kuipeleka hapo Same inakuwa na gharama gani? Ikiwa ungepata ugonjwa mkubwa isingetoka. Mungu ameweka ulinzi, haujaumia. Alafu kweli tu 100,000 kwenda hapo Same inakuwa ngumu, mzee Roman. Hivi naongea na binadamu au hii lugha anapenda sana Pastor Baraka? Ninaongea na mtu fulani siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo unalala katika kitanda kizuri, lakini kesho udongo utakuwa godoro lako na mto wa kuegemeza kichwa. Hautauliza mto uko wapi. Yani wewe udongo ndio saizi na mimi. Haleluya. Lakini una nini? Leo unajiona kijana mwenye nguvu na binti mrembo, lakini kesho wewe ni mzee umechoka na mwenye kukata tamaa. Unaanza kuwa kama mbwa. Nilipewaga kile kisa, anasema mbwa akiwa kijana anaenda mawindoni, akishachoka akikaa nyumbani anaanza bu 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 bu, hata asimame, amekaa tu hapo hivi. Nasema sasa hivi twende maisha ya punda. Unapokuwa kijana, nenda mwendo wa punda katika kuifanya kazi ya Mungu, nenda mwendo wa punda, nenda mwendo wa farasi. Nenda, kuna mwendo wa farasi, kuna mwendo wa punda, kuna mwendo wa mbwa na mbwa mzee. Farasi anakuwa na spidi kali, na hapo unapoenda spidi usiende tu kwenye mambo yako, hakikisha na ya Mungu unaenda nayo kasi. Lakini kadiri unavyoendelea ukibaki kuwa mbwa mzee. Na ndio maana mzee Pere sasa hivi hata wewe hapo ulipo mzee, sio kama ulivyokuwa kijana. Sasa hivi wewe mbona ufanye wewe vidole tu vinanyoshwa, umekaa hapo hivi. Ukienda mbali zaidi utaanza kukaa na mawe hapo na fimbo. Alafu wajukuu ndio wanakusumbua sasa. Unarusha fimbo na vinakuchezea tu, ikifanya imeenda. Unakucheka na angalia hivi. Lazima tufike mahali tuone haya mambo yanaendaje. Leo unalala katika kitanda kizuri, lakini kesho godoro lako litakuwa ni kaburi. Leo wewe ni tajiri, unaweza kununua shamba, nyumba, gari na kadhalika, lakini kesho ni mgonjwa. Katika maisha hatarishi ya ajali, kifo, na unaacha vyote ulivyovitaabikia kwa jasho na uchungu duniani katika mikono ya wengine wakivifurahia na kuvitapanya. Yaani weka kwanza hapa ambako Mungu anahitaji pawekwe. Leo wewe ni mtu fulani. You are somebody today, but tomorrow you will be nobody. Ikiwa hili litaingia katika kichwa chako kwamba wewe leo ni somebody na kesho ni nobody, utahakikisha uwekeze pale ambapo Mungu ameweka uhai ili uendelee kuwa somebody from today mpaka milele na milele. Leo wewe ni mtu fulani katika jamii, wakipita unatetemeka. Mzee Magu walikuwa wanaweka wanamweka nguo njiani, wanatandaza, magari yanapita juu ya kanga, lakini he is nothing. Kwa sababu amelala wapi? Tumebaki na historia. Ni nini ambacho kinakusababisha ushindwe kuona? Siku moja Yesu aliongea mfano kwa wanafunzi wake na kusema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limeanza sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Luka 12:16. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi. Kama ambavyo unataka kuongeza nyumba juu ya nyumba, lakini Mungu hujamjengea ofisi. Endelea kusema, nitajenga humo, nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Kisha nitajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule na unywe. Sasa Mungu anasemaje? Lakini Mungu akamwambia, huyo ni Mungu, sio mtu mwingine. Mungu akamwambia, ulishindwa kuwekeza kwangu, ulishindwa kuwa na muda wa ibada, ulishindwa kuja kwenye mabaraza, ulishindwa kuja Jumatano maombi, ulishindwa kuja katika Ijumaa kufungua Sabato, ukihangaikia maisha, na sasa umefika kwenye kilele, unataka ule, hauli. Anamwambia mpumbavu wewe, usiku huu wa leo. Jamani, mimi siye ninayesema mpumbavu. Luka 12:20, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Kina nani sasa? Watoa roho, sio yeye. Mungu haui. Yaani Mungu anasema mpumbavu, ulisahau mimi nahuisha roho, ulisahau mimi nafanya vyote, ulisahau kwamba hata ukilala nitakufufua, ukashikamana na shetani katika mali. Sasa leo unafikiri ni muda wa kwenda kula, wanaitaka roho yako. Ndio maana wanaojiuza katika makafara, sio mafreemason na vitu vingine, pale unapoanza kuchanua ndio wanakuambia mwisho wa maneno. Sasa Mungu anasema ni nini ambacho kinakusababisha mtu wa Mungu kweli ufungue? Ye mchungaji hapa anafungua Sabato na familia yake. Sasa basi hata nipate basi taarifa kwamba huko nyumbani mnafungua na familia zenu, angalau nifarijike. Jumatano je? Afu ibada ni saa 11. Ni ofisi gani ya serikali saa 11 iko wazi? Labda huko wanakohudumia wagonjwa mahospitali. Ni nini? Kumbuka kikao cha shetani. Mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Anamalizia anasema watakuja kuvigombania. Endelea ile fungu linaloendelea hapo. Lakini ukienda 21 anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa nani? Usijitajirishe kwa ujenzi wa ofisi, usijitajirishe kwa maombi, usijitajirishe kwa ujenzi wa kanisa. Hapo unajitajirisha nafsi, na mwisho unaiacha kwa walaji ambao ni waharibifu. Alafu kwa Mungu hujaweka utajiri. Wekeni pale ambapo nondo na kutu hawezi kufanya nini. Leo hii nawapa package kwa sababu nikiachana na ninyi leo huenda ni miezi mitatu sitakutana na nyinyi. Hii ni full package nawapa ili Mungu aweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Na kwa kweli vinavyokuzuia kuja hapa kanisani ni vitu ulivyo navyo, ni kazi, ni shamba, ni biashara. Hivyo ndio ambavyo havikuleti hapa. Kwa nini usikubali kujifunza miguuni pa Yesu kama Mariamu Magdalena? Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuandamana naye mpaka kaburini, ukiwa na chupa yako ya mafuta ya sadaka. Haleluya. Kijana mwingine huyu hapa, tajiri. Kijana nani? Huyu naye, kuna wengine hapa mmeshakunja uso. Naomba Mungu afungue hizo nyuso kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye anamwendea Yesu, anamwambia nifanye nini niweze kuokolewa? Akaambiwa tii amri. Akasema mambo ya kanisa mimi A to Z niko mbele. Unazishika amri zote. Yesu akamkazia macho akampenda. Akamwambia umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina wapi? Enenda utoe 100,000 ujenge ofisi. Enenda utoe 50,000 ujenge ofisi. Wala usiulize mchungaji, umenipaje 100,000? Mungu amekupa laki. Mungu amekupa 50,000, na hata hivyo maisha yako sio 50,000. Maisha yako kwa mwezi yanazidi 50,000. Hata hiyo redio niliona hapo ndani inazidi 50,000 bado. Si kweli? Yanazidi. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, sijakwambia ukaviuze. Lete hiyo kitu ikajenga ofisi.
Uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo ufanye nini? Walakini yeye akafanya nini? Akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni. Tukishakugusa tu kwenye pesa, huzuni. Siku moja anambia pastor, wewe unaleta basi neno ambalo ulihisi kubarikiwa. Sasa unabarikiwaje wakati kazi ya Mungu haijabarikiwa? Kweli Mungu anaweza akafurahi wewe unacheza ukafu, mambo sio mazuri. Akaenda zake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali namna gani? Nyingi. Tumekusanyika katika kanisa hili la Mkuu. Sema wote.
Tumekusanyika katika kanisa hili la
Kutoa sadaka maalum ya dash dash dash.
kutoa sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za Conference.
Bwana Yesu asifiwe. Niliacha hapo ujaze mwenyewe. When we give anything to God, be it our earnings, our services, times or talents, it is not necessarily about amount that God looks at, but rather it is the motive and attitude behind them. Unapotoa chochote kwa ajili ya Mungu, mapato yako, huduma yako, muda wako, talanta yako, huyo ni Mama White. Sio kwa sababu hakiangaliwi umetoa kiasi gani, ila kinachoangaliwa ni dhamira ya moyoni, kusudi lako la moyoni, kilichokupush ukatoa. Bwana Yesu asifiwe. At one time the Apostle Paul set out to collect a special offerings for God among the Corinthians. Na tumeshaangalia Paulo alipata shida sana kwa Wakorinto, na akawaambia, naliona ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, kama ulivyobatizwa uliahidi. 9:6, lakini utoe kwa moyo wa kupenda kwa Baba. Na huo ndio mwisho wa somo langu katika siku ya leo. Anasema God delights in a cheerful giver. Mungu humpenda yeye mwenye moyo wa namna gani? Who gives sacrificially. Nimeamua kuiacha hivyo kwa Kiingereza ili ieleweke. Ambaye anatoa sacrificially, sio kwa manunguniko. Sacrificially ni kutoa kafara. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mungu anampenda anayetoa kwa moyo, lakini sacrificially. Yesu akasema niko radhi kufa kwa sababu ya Thomas. Niko radhi kufa kwa sababu ya mzee Roman. Na Roman anasema niko tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Hilo tu ndilo ambalo tunamaliza nalo. Na Mungu awabariki. Nilikuwa nimeandaa topic ndefu katika siku ya leo, lakini nikilenga katika mambo mengi. Yule tajiri kijana alipoondoka, Yesu akasema jinsi ilivyo vigumu kwa watafuta mali kuingia wapi? Ni afadhali ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi uzima wa nini? Sasa usiogope ukasema sasa hivi kweli ngamia lilivyo likubwa linawezaje kuingia kwenye kile kitundu cha sindano ninachoingiza uzi? Pale Yerusalemu kulikuwa kuna milango 12 kwenye kuta za Yerusalemu, lakini kulikuwa kuna mlango mmoja wa kutorokea wakati wa vita. Huo mlango ulikuwa unaitwa tundu la sindano. Ulikuwa unawezesha mtu na mizigo michache tu kupita. Sasa shida ilivyokuwa inatokea, ngamia alilazimishwa kupita pale, alijisukasuka, anaweza kuchukua hata saa moja au masaa mawili mpaka apite, kwa kumpushi, kwa kumpushi, kwa kumpushi mpaka apite, kwa sababu huyo ngamia asipopita hapo, mkianza kutoroka hiyo mizigo itabebwa na nani?
Kwa hiyo huku milango mingine imezungukwa, kwa hiyo kwenye ile tundu la sindano ngamia anapitishwa ili abebe ile mizigo. Kwa hiyo tajiri atakayeingia mbinguni ni yule ambaye amesukumwa sukumwa mzepere kama tunavyosukuma labda Push huko, vuta mguu, vuta mkono, tajiri huko tu, vuta, piga teke mpaka ukitoka huko ushaumia. Lakini wale wengine Yesu anasema watakuwa wanafanya nini? Si mnaona mama wa Sarepta aliambiwa tu maneno mawili, nenda kuokota kuni za mwisho nile nikafe. Akamwambia nipe kwanza mimi. Sawa, kwa neno lako, akatoa. Tajiri maswali mengi kwa sababu ameipata. Na ndio maana hata majambazi wanapokwenda mahali, matajiri wengine walikuwa sio wakufa, anang'ang'ania mali mpaka anapigwa risasi. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie tujenge salama ofisi yake. Jambo lingine la muhimu katika siku ya leo, Pastor Baraka anapaswa kwenda shuleni tarehe 1, lakini tumeona tupostpone kidogo mpaka wiki moja. Kama kuna mtu aliyeelewa hapa somo la leo la ukarimu, au nane na mwazini wa kanisa Esther au Sara, weka hapo hela yako ya mchango. Lakini kwa upande wa uongozi wa kanisa, kama kuna fedha yoyote ambayo hatujamlipa katika zile posho zake, jitahidini mtu wa Mungu aondoke. Na kwa sababu hatapitia Arusha, kwa sababu ya mipaka miwili yenye complication, atapitia Mtukula. Kwa hiyo tunatamani ikifika Ijumaa atasali na sisi mara ya mwisho Jumamosi hapa kanisani, afu Jumapili atakuwa anaondoka. Nimeelekeza kwa mtu yeyote ambaye anataka kumjaribu Mungu kwa sababu ya huduma ya mtumishi wake, aonane na mwazini wa kanisa au mzee wa kanisa Pere, kwa namna yoyote ile, ili umtegemeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa korona ilizuia, amestaki semista 2, amerudi nyuma mwaka mzima, angekuwa amemaliza. Basi safari hii tusilete shida tena. Mtumishi wa Mungu, huduma yake tunaijua na inatambulika. Mungu akubariki utakapokuwa unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, niombe msimame sasa. Yesu anahitaji umpe nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa miaka hapa duniani, umempa nini? Amekupa muda katika dunia hii, umempa nini? Nilikupa wewe damu ya wapi? Sasa hebu sikiliza huu wimbo, alafu nitakuwa ninatoa maelekezo ya maombi tutakavyofanya katika siku ya leo. Nimwombe mzee Pere asogee hapa mbele. Wakilishi mmoja kutoka kwa mwanamke Mama Mganda asogea mbele hapa.
Tutafakari kifo cha Yesu juu ya msalaba, alivyouawa ili tupate wokovu.
Naomba mwanafunzi mmoja
Ni dhambi zangu mimi na wewe,
anayejisikia kuomba. Yesu alikufa kwa aibu.
Tutafakari kifo cha Yesu juu ya msalaba, alivyouawa ili tupate wokovu. Ni dhambi zangu mimi na wewe,
Utatubu katika siku ya leo. Kile ambacho utatubu katika siku ya leo. Kumbuka maelezo yangu. Kesho unaweza ukawa unaliwa na funza, au mimi naweza nikawa naliwa na funza.
Tutafakari Yesu alivikwa taji ya miiba, alichapwa kwa mijeledi bila kosa. Mwokozi wetu kavumilia, akafa kwa aibu. Tutafakari Yesu alivikwa taji ya miiba, alichapwa kwa mijeledi bila kosa. Mwokozi wetu kavumilia, akafa kwa aibu.
Deni limelipwa, deni la dhambi limelipwa. Wenda kesho ukawa unaelekea kaburini, wakiimba wakisema ni kamanda. Je, malaika watakuwa wakiimba wimbo gani? Wenda kesho nikaelekea katika kaburi, malaika watakuwa wakiimba wimbo gani? Leo naishi katika nyumba nzuri, kesho makao yatakuwa kaburini. Leo ninalala katika kitanda kizuri, huenda godoro langu likawa udongo. Nitapokea nini? Leo unajiona kijana mwenye nguvu, mrembo, lakini kesho ni mzee. Je, mbingu ina sababu yoyote ya kujisifu? Wakati tunapoenda kuomba, nitaomba leo niombee na watu watatu tu wanikumbuke mimi, kwa sababu nimelitoa somo gumu ambalo hata kuliapply katika maisha yangu inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Limenigusa, naamini limekugusa. Kwa hiyo kama vile ambavyo wewe unahitaji maombi, na mimi nahitaji ya maombi, ili Mungu anipe nguvu nisije nikawa kuhubiri wengine afu mimi nikawa kama mtu akataliwa. Ndio maana nimewachagua watatu kwa ajili ya kuomba, wakiombea utumishi wangu, wakiombea nyumba yangu, afya yangu, lakini uaminifu wangu, ila bila kusahau nafsi zao, bila kuisahau kanisa. Na tunatamani mwezi huu tumalizane na hii biashara, au mwezi ujao tuhangaike na mambo mengine. Mbona makambi tunahangaika nayo wiki moja tunamaliza? Tukiwa serious tunamaliza. Mwezi mmoja tu, wewe mfanya kazi weka lengo, wewe mfanya biashara weka lengo. Mkulima mwambie Mungu hata nikivuna tu mara moja naweka. Yaani tubakize tu wale wachache wachache. Mungu awabariki sana, tupige magoti. Ila tubu sana kama kuna ulichokielewa.